Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa ni katika maonyesho ya 48 ya kimataifa Saba Saba. Mwenyekiti wa banda la Jeshi la Kujenga Taifa Meja Josephat Yongo amesema kuwa wananchi wengi wanaofika katika maonyesho haya wamevutiwa na bidhaa zilizopo katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa.
Katika maonyesho ya mwaka huu kwenye banda letu JKT, mwitikio ni mzuri sana. Wananchi wengi wanakuja na wanapata elimu, wengi wanauliza maswali kuhusu JKT inafanya nini, tunawaeleza vizuri vitu ambavyo vimefanyika JKT. Kauli mbiu ya mwaka huu ni Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Ukilinganisha na kauli mbiu ambayo ya mwaka huu, JKT kama JKT kupitia shirika lake la uzalishaji mali ina makampuni mengi ambayo kazi yake ni kutengeneza bidhaa ambazo inafanya kama biashara. Kwa mfano, ina kiwanda cha kutengeneza furniture samani ambayo kwa hapa tunatangaza vizuri na ni biashara ambayo watu wengi wanaitikia. Tuna kampuni ya ulinzi Suma Guard ambayo kwa sasa hivi ndio mara nyingi inalinda sehemu nyingi za watu mbalimbali pamoja na sekta za serikali. Suma JKT kama Suma JKT inahusika na kuagiza na kuuza zana za kilimo, na unapata elimu jinsi ya kutumia zana hizo ili kilimo kiwe cha tija. Matrekta yetu haya yanapatikana Mwenge pale. Ukifika pale utakuta watu wote ambao wamefundishwa jinsi ya kuelimisha watu namna ya kutumia matrekta hayo na zana zake. Na kampuni ambayo inahusika na masuala ya umeme, vifaa vya umeme. Tumeshaanzisha kampuni ambayo inahusika na masuala ya kutengeneza vifaa vya umeme hivi pale Mlalakuwa. Tukienda tena kuna kampuni ambayo inahusika na masuala ya madawa. Madawa kwa sababu sasa hivi kuna watu wengi ambao wanahitaji madawa kwa ajili ya magonjwa yako mengi. Kuna kampuni yetu ambayo inahusika na masuala ya madawa. Wanaweza kupata elimu jinsi ya kupata madawa na jinsi ya kusambaza kwenye makampuni kwa watu mbalimbali. Suma JKT Cleaning and Fumigation kwa sasa hivi mashirika mengi wanahitaji watu ambao kuwafanyia usafi kutokana na mazingira. Usafi ndio kitu ambacho kinaweza kufanya watu wakaa kwenye afya nzuri. Kwa hiyo Suma JKT Cleaning and Fumigation inakusanya takataka na kupuliza madawa kwenye sehemu ambazo kuna wadudu. Tuna sekta yetu ambayo ni ufugaji samaki. Pale ni sehemu ambayo wananchi wanapata mbinu jinsi ya kufuga samaki, kwa kuwa kwa sasa hivi watu wengi wanataka kufanya biashara ya samaki, pale wanapata mafundisho. Kuna kampuni yetu ya kiwanda chetu cha uzalishaji maji. Maji kwa inajulikana maji ni uhai. Sasa pale kwetu maji ambayo tunatengeneza ni mazuri kwa afya na hayana wasiwasi, hayana shida yote. Watu wote ambao wanahitaji maji wanaweza kaja kwenye kiwanda chetu kupata oda. Kwenye shirika letu la uzalishaji mali pia kuna sehemu ambayo tunafuga kuku, kwa mfano Ruvu. Ukipita pale utakuta kuku wa kila aina. Kuna wale kuku wa kisasa na kuku ambao wamechanganyika kisasa na wa kienyeji. Pale watapata elimu bora kuhusu jinsi ya ufugaji wa kuku. Unaweza kupata mayai na kuku wa nyama. Ukija huku nje pia kuna JKT kama JKT inahusika na masuala ya kilimo. Utapita sehemu ambayo kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kufundisha watu jinsi ya kilimo bora, sio bora kilimo.
Mmoja ya mdau wa elimu waliotembelea katika banda hilo la Jeshi la Kujenga Taifa ana haya ya kusema.
Mimi naitwa Mwalimu Restituta Michael Temba. Ni mdau wa elimu. Nimefurahi sana kulitembelea banda lenu, nimeliona ni banda zuri, lina bidhaa ambazo ziko standard, yani standard yake ni ya hali ya juu. Napenda sana kuwapongeza Suma JKT kwa kazi yenu nzuri mnayofanya, ambayo inatufanya sisi wa Tanzania tuache kuzurura kununua vitu vya nje, turudi majumbani tununue bidhaa ambazo zinaonekana kabisa na ubora wa hali ya juu. Hongereni sana kwa kazi nzuri. Huwezi kufananisha na furniture za Kichina kwa kweli. Kwa sababu hata ukiangalia mbao unaiona kabisa ni mbao halisi, mbao ya Tanzania ambayo ni mbao imara. Ukinunua vitu vya Kichina sidhani kama kikiloa maji kinabaki. Kiloa tu maji mara moja kinakuwa kimeshayeyuka. Lakini kiziangalia hii mbao kwa mfano hii hapa hii, na uhakika kwamba nikiweka pale ndani Itakaa miaka hata wajukuu zangu watakuja kuishuhudia. Hongereni sana. Hebu angalia hii meza hapa. Yaani sijui itaisha lini hii meza au itapauka lini kwa hii polish iliyowekwa hapa juu. Kwa kweli ni bidhaa imara na ni nzuri mno, nawapongeza sana.
Nikiripoti kutoka hapa katika banda la Jeshi la Kujenga Taifa kwenye maonyesho ya 48 ya kimataifa Saba Saba, Sajini Hemed Athmani, SUMAJKT TV.